Amesisitiza kuwa analengwa na maadui wasiofurahia kauli yake kupambana na ufisadi katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Kitaifa. Anne Waiguru ambaye juma lililopita amekumbwa na madai kwamba ufujaji wa pesa za umma umekithiri chini yake ambapo bidhaa mbalimbali zimenunuliwa kwa bei za kutamausha, amehoji kuwa hahusiki kamwe katika ununuzi huo.
If I was to get involved at all in procurement, it would be regular. So we don't procure, we don't look at price lists. Even the pen I use on my desk, and my colleague is here also, even her, nobody asks you whether you should buy it for this price or that price.
Ingawa katibu mkuu wa mipango Peter Mangiti aliomba kuondolewa kwa orodha ya bidhaa aliwasilisha ikionyesha ununuzi wa bidhaa kama vile mtambo uliokisiwa kuwa runinga kwa bei ya shilingi milioni 1.7. Tayari taswira ya Waiguru imeathirika, huku hoja ya kumwondoa afisini ikitarajiwa kuwasilishwa bungeni na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter pindi tu bunge litakaporejea kutoka mapumzikoni.
Believe me, before Tuesday, I'll have gotten to 200 members. I'm targeting 347. I want to know who among those members are really focused on fighting this vice, which is really reducing our economy. It is damaging our image as a country. It is finishing our resources.
Septemba mwaka huu, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko alielekeza tume ya kupambana na ufisadi EACC kumhoji Waiguru kuhusiana na wizi wa shilingi milioni 791 pamoja na maafisa wengine wizarani. Sasa tume ya EACC imemwalika Waiguru kufika mbele ya makachero wake siku ya Jumanne kueleza kauli yake kuhusu wizi huo. Itakumbukwa miezi 6 iliyopita wakati mawaziri watano walisimamishwa kazi kwa madai ya ufisadi, Rais Uhuru Kenyatta aliwaagiza kufanya hivyo kufuatia ripoti ya EACC. Ziara ya Waiguru katika afisi za EACC itabaini hatima yake. Ingawa EACC huenda ikachukua muda katika uchunguzi wake, hoja ya kumtimua Waiguru bungeni huenda ikaathiri uwaziri wake, wakati ambapo wabunge kadhaa wakiwemo wale wa upande wa Jubilee wameeleza kughadhabishwa kwao na ufisadi katika wizara ya ugatuzi. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.